Ya kwamba kitu ikifanyia Raila Odinga, hii Kenya itakuwa vumbi.
Ni kiza kinene kinachozingira taifa, kiza cha sintofahamu, kiza cha vita vya fahali wawili, fahali ambao bila shaka wamo ugani kupambana, mapambano ambayo athari zake ni maumivu kwa nyasi, nyasi ambayo ni wananchi wa kawaida, mwananchi ambaye alirauka alfajiri kupiga kura akiwa na lengo la kuboreshewa maisha na kupunguziwa gharama ya maisha. Taifa limekuwa uga wa vita. Upande mmoja kasimama kinara wa Azimio Raila Odinga, upande mwingine yumo Rais William Ruto na wakuu wake wa usalama. Wote hakuna anayeonekana kulegeza msimamo wake. Jumanne ya tarehe 18 mwezi Julai mwaka wa 2023, usiku usio wa kawaida. Wakenya wamejawa na wasiwasi na kiwewe. Azimio yasema maandamano ya siku tatu yangalipo. Serikali yasema hakuna atakayeruhusiwa kuandamana. Maafisa wa polisi tayari wameshika doria kila pembe ya taifa, hasa maeneo ya miji mikuu. Shughuli za elimu zimetangazwa kusitishwa Nairobi, Mombasa na Kisumu. Haya yanajiri huku ulinzi wa vinara wote wa Azimio ukiondolewa. Vilevile, mama wa kwanza wa taifa, Mama Ngina Kenyatta, pia hakusazwa. Ulinzi wake pia umeondolewa. Cha kutisha zaidi ni madai ya kuwepo kwa njama za kumwangamiza kinara wa upinzani Raila Odinga.
Kila yako. Sisi security ya Raila Odinga ni ya Mwenyezi Mungu na wananchi. Hata Raila Odinga kaa hivyo, na tunasema hivi ya kwamba kitu ikifanyia Raila Odinga, hii Kenya itakuwa vumbi. Nasema na Kijaluo tena, kama winyo Raila Odinga pindi zibero buru te onge ng'ato bere piny.
Picha zinazosambaa mitandaoni hazionyeshi amani. Video ya vijana wenye silaha butu wakikabidhiwa senti zinatisha zaidi. Silaha butu sio za kuangamiza hayawani wala nduli, la, ni za kuangamiza maskini anayepaza sauti dhidi ya kulemewa na gharama ya maisha. Nalo swali laulizwa, iwapo hali itaendelea kuwa hivi, je, tutazidi kuwa na taifa tulilojivunia? Je, ni nani amsikize nani mpaka mwamana upatikane? Na iwapo hali itakuwa mbaya zaidi, je, nchi itapona lini? Maandamano ya hapo awali yaliwacha wengi na maumivu. Mali iliporwa, biashara ziliharibiwa, wengi waliumizwa na hata wengine kupoteza maisha yao. Je, siku tatu zitasababisha maafa kiasi gani?
Tupigwe tear gas, tupigwe risasi, tupigwe makende. Naambia Gachagua, naambia nani? My friend, wacheni na Uhuru Muigai Kenyatta. Si kila siku ni Uhuru Kenyatta ana sponsor. Uhuru Kenyatta alishatoka kuongozi yako kwake kwa nyumba. Raila Odinga anakuwa sponsored na wananchi ambao wanatoka hao wenyewe nje. Ni kweli si kweli? Ni kweli. Na mimi naambia vijana Kenya mzima, kesho mjitayarishe. Kesho ni mapambano. Ule atabaki ni atabaki. Ule atanini kama ni kukufa wote.
Umoja wa Mataifa umeshaonya dhidi ya kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa kukabiliana na waandamanaji. Je, rai zao zitazingatiwa ama zitaangukia sikio lililotiwa nta? Sudi Sheikh, Mungai Kagoiya, makala ya Kurunzi ya Mlumbi, hapa FARAGHA TV, Nairobi.